Shalom mwana wa Mungu, ni asubuhi nzuri tulivu ambayo Mungu ametupa nafasi nyingine ya kushirikishana ujumbe wake. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umetupatia ya kushirikishana ujumbe wako. Nami nitakaposhirikisha ujumbe huu, basi ukawaguse wengi, ukawafungue masikio yao, na mwisho wa siku wakapate kulicha jina lako. Na ujumbe wetu wa leo utasema, naye atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako. Amen. Kama ambavyo nimekwisha kutanguliza ya kwamba leo ujumbe wetu unatoka kwenye kile kitabu cha Yoeli sura ile ya pili mstari ule wa 32, unasema naye atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Naye atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Hakuna jina jingine chini ya jua lenye nguvu ya kuponya, kuokoa, bali ni jina la Yesu Kristo. Hata kwenye Agano la Kale watu walitumia majina ya miungu lakini hawakuokoka wala hawakuponywa. Walitumia majina ya Dagon, miungu mbalimbali ya Wafilisti, lakini hawakuponywa. Lakini kwa kinywa cha nabii Yoeli, Mungu anasema naye atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Jina la Bwana lina nguvu, lina uweza, limeokoa wengi, limeponya wengi, limeshinda katika mambo mengi. Ukiliitia jina la Bwana basi utaponywa. Na si tu kuliitia, Yoeli anaenda mbali zaidi ya kwamba ukiliamini. Si tu kuliitia jina la Bwana, bali ni kuliamini jina la Bwana na kutii yale ambayo Mungu anatamani tuweze kuyafanya. Kwa sababu kwenye kuamini hata shetani naye anaamini, lakini shida ipo kwenye kulitenda neno la Mungu. Kwa hiyo ukilitii neno la Mungu, ukilitenda neno la Mungu, basi utaponywa. Nikualike mpendwa mwana wa Mungu, ulitii neno la Mungu, uliamini neno la Mungu, ufanye mapenzi ya Mungu ili upate kuponywa na njaa, upate kuponywa katika magonjwa, upate kuokolewa katika dhiki na mahangaiko ya hii dunia, na mwisho wa siku tuweze kumsogelea Baba aliye mbinguni, Baba anayetupenda, Baba aliyetuumba, Baba ambaye ni Alfa na Omega, ni mwanzo tena na mwisho. Chini ya hii jua, chini ya hii dunia, hakuna jina lipitalo majina yote zaidi ya jina Yesu. Yesu Kristo ni Mwokozi, ni mponyaji wa kila mmoja anayemtumainia katika haya maisha. Endelea kumwamini Yesu Kristo, endelea kumtumainia Yesu Kristo, endelea kutenda yale ambayo Mungu anatamani uyafanye katika maisha yako, na mwisho wa siku utamuona Bwana, tutamuona Bwana, tutamuona Bwana katika nchi ya walio hai. Nitamuona Bwana, utamuona Bwana. Kwa nini? Kwa sababu umelitii neno la Bwana, umeliamini neno la Bwana, na mwisho wa siku umetii yale yote ambayo Mungu anatamani uyafanye. Nikuombe, endelea kushare ujumbe huu, subscribe YouTube account yetu, ili mwisho wa siku tuweze kuwagusa watu wengi, kuwafikia watu wengi, na neno la Mungu lipate kukua na kugusa maisha yetu, na mwisho wa siku tuweze kumsogelea Baba aliye mbinguni. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.